Nimeona deadline inakaribia katika fursa ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani. Mimi ni mnufaika mmojawapo. Nilishakuja kufundisha Kiswahili Marekani, Jackson State University kwa kutumia ubalozi wa Marekani walitangaza Tanzania. Hii ni fursa kwa Watanzania wote na nimeona EBM ameitangaza, mconsult kwa ushauri na mambo zaidi kuhusiana na hiyo fursa. Inahitaji uwe na nani, tuna degree na sio Kiswahili cha kile kikubwa cha kitaalamu, ni Kiswahili tu kidogo ambacho Mtanzania yote anaweza kufanya. Kwa hiyo changamkia fursa kabla haijafungwa. Ni nzuri, unalipiwa visa, unalipiwa nauli, unalipiwa malazi, unalipiwa nini na unapewa allowance kidogo. Kwa hiyo ya kila mwezi. Kwa hiyo unaweza ukasurvive, unaweza ukaifanya. Kwa hiyo ni fursa ambayo unakuja na J1 visa. Mimi nilipata J1 visa, baadaye nilipomaliza nikarudi nikakaa Tanzania miaka 2. Kwa hiyo changamkia fursa hii, apply kabla mlango dirisha haijafungwa. Iko kwa ajili yako, imetangazwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Kama una hauiamini, unaweza kuwasiliana na balozi pia, watakupa maelekezo. Lakini EBM nadhani anaweza kudadafuria vizuri pia na kuhusu process zote. Mimi pia ni mnufaika wa hiyo fursa, kwa hiyo na uhakika nimeverify. Wewe unasubiri nini? Changamkia, chukua dili hilo. Ni kwa ajili yako, ina matunda mengi, utajifunza mengi, utafundisha, utaparticipate kwenye culture, pia utajilearn kama kozi nne ukiwa hapo chuoni. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Viral Quotes. Na mimi Christopher Mazona Masami, asante.